Gilly Bonny Online TV.
Lakini wenzetu wamekwenda kuzindua programu ya Imbeju chini ya CRDB Bank Foundation, ameenda kuzindua waziri mkuu. Nikasema fursa hii hapa, pesa hizi hapa, lakini nikasema ngoja tuwaombe na wengine kwa sababu tuna shida. Tukafanya vile vile, tukamwaga soli, tukatembea kuomba. Nikafika tena kwa dada yangu na kwa mwenyekiti, tukaleta hiki kilio, wakasema saa hizi tunaenda kufanya makubwa zaidi. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, haya yote yaliyofanyika kwa unyenyekevu mkubwa kwa niaba ya serikali, kwa sababu ndio tulienda kuahidi wananchi hawa kuwawezesha kiuchumi na kuwatafutia masoko. Niwashukuru sana CRDB Foundation chini ya mwenyekiti Bwana Martin. Haya hapa mbele yetu yasingeweza kufanyika kama sio mkono wao na kama sio dhamira yao ya kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi niwashukuruni sana kwa niaba ya serikali, na tuwahakikishie kwa niaba ya hawa wafanyabiashara hawa, kwa niaba ya wajasiriamali waliopo mbele yetu, na kwa sababu wako kivulini kama ulivyo kivulini hapa, hawawezi kuisahau CRDB Foundation, hawawezi kusahau Imbeju program. Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa mgeni rasmi, jitihada hizi zinaenda kuwa sambamba na jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe ni mteule wake na unaongea naye mara kwa mara. Wana Ilala, wana Dar es Salaam, na dada yangu yuko hapa, ningempa maiki kama utaridhia asalimie, nikimaliza ya kwangu alafu nikukaribishe. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwetu sisi kama Ilala, mpaka mwezi Juni 2023 imepatikana mikopo ya zaidi ya bilioni 27, ambayo mikopo hii kwa zaidi ya vikundi 2063 vimenufaika. Lakini vikundi hivi vimeweza kufanya marejesho ya 10% zaidi ya bilioni 17.9. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hizi fedha nyingi ambazo amezileta kwetu. Ukienda kuunganisha na jitihada ambazo hapa mtendaji mkuu wa CRDB amesema, na kaka yangu mimi namjua, yeye anapigaga bandika bandua, amebandika 5 bilioni, utashangaa mwakani 30 bilioni. Na mimi nikuhakikishie brother, hatutakuangusha. Wewe fikiria 30 bilioni. Jitihada zake na jitihada za Mheshimiwa Rais kwa 10%, hapa tulipo sisi tuna bilioni 27. Nguvu tunayokwenda kama halmashauri, Mheshimiwa mgeni rasmi, wamesema jiji ndio linaongoza kwa mapato. Tofauti ya ukusanyaji wa mapato mwezi wa 7 23 na mwezi 22 na mwezi wa 7 23, tofauti ni zaidi ya milioni 500. Maana yake ni nini? Kama mwaka huu tumetoa bilioni 6 za 10%, mwakani tunakwenda kufikisha bilioni 10 za 10%. Lakini pia na mwaka unaofuatia 2025 tutakuwa tuna zaidi ya bilioni 15 kwenye 10%. Kwa maana sisi wenyewe kama jiji tutakuwa tuna zaidi ya bilioni 30. Ukijumlisha na kaka yangu na CRDB Foundation, tutakuwa tuna hela nyingi za kuwakopesha watu hao.
Tupelekee shukrani zetu za Mheshimiwa Rais. Mafanikio haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia muda, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Waonyeshaji hawa si tu wa Ilala, wengine wametoka nje. Naomba nitumie nafasi dadangu usalimie tu kidogo, salamu tu, alafu nitoe shukrani za serikali nikukaribishe, kwa sababu wako wa Kigamboni hapa.